Tuna matarajio yetu kwamba Watanzania tulipokuwa tunaagiza tunahamasisha uwekaji wa viwanda, ilikuwa ni pamoja na kupunguza changamoto ya kukosa maeneo ya kufanyia kazi Watanzania kwa maana ya ajira. Na sisi tumewahakikishia hawa wawekezaji kwamba sisi ni waaminifu, waadilifu na wachapakazi. Imeanza kujidhihirisha hiyo kwamba Watanzania wanaajirika, Watanzania ni wachapakazi, Watanzania ni waaminifu. Kitendo kilichotokea hapa GGM siku mbili tatu zilizopita hakikubaliki, na nyie mlioanza kuajiriwa huko lazima mjue kwamba tumepambana sana na mgodi. Zamani ulikuwa umeajiri wazungu zaidi kuliko Watanzania, lakini tumezungumza nao sana, kama alivyosema Mheshimiwa Msukuma hapa, mmepambana sana na serikali imefanya mazungumzo na wao kwa ajili wa Tanzania zaidi kwa zile shughuli zinazowezekana kufanya na Watanzania. Leo GGM imekubali, tuna idadi kubwa ya Watanzania hapo, bado mapengo madogo madogo. Tunatarajia baada ya muda mfupi Watanzania watakuwa hapo, lakini mmeanza kuweka dosari, mmeanza kuletea dosari. Sisi tuna heshima ya uaminifu na uadilifu. Hicho kitendo hapo kisirudiwe tena. Maafisa madini wa kanda, mwe mnaenda kuzungumza na hawa watumishi wa Kitanzania, wasituwekee doa. Tunaendelea kuhamasisha kuleta viwanda ili viajiri Watanzania wengi. Tutakapokuwa tunafanya hayo ambayo sitaki kuyasema, hatutapata viwanda, na wakija hapa watahitaji kuleta watu wao badala ya watu wetu. Hilo lisirudie tena.